Unapomkubali Mungu muumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, neno lolote analokuambia tenda, litende, maana ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Hakuna amri yoyote ambayo Mungu ameitoa haina faida kwetu. Ndipo Zaburi ya 50 fungu la 5, hii ni sauti ya Mungu, anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa dhabihu. Ndio, hatuongelei hapa habari ya kutoa ng'ombe, ya kutoa kondoo, ya kutoa kuku. Hapa tunaongelea kitu kikubwa zaidi ya hivyo. Tunaongelea damu ya Yesu, lakini tunaongelea nguvu zetu binafsi, pale ambapo unaamua kutumia uwezo wako kwa ajili ya Mungu. Haleluya! Wewe ni injinia, unatumia kwa ajili ya Mungu. Wanakuuliza wakati mwingine kwamba tuchoree mchoro hapa kanisani, ni shilingi ngapi? Unaambia nitachora mchoro, lakini hii ni dhabihu ya taaluma aliyonipa Bwana, nitatoa tu kwa ajili ya Bwana. Naongea na madaktari, mnakusanyika madaktari ambao mnamjua Bwana kama nyie ambao mnanisikiza sasa hivi hapa. Mnapiga kambi mahali, mnasema tutawatibu watu bure, tutawasaidia ushauri bure. Elimu Mungu aliyotupatia leo tumeamua kuitoa sadaka, kila mmoja kwa taaluma yake. Nitafutieni, nikusanyieni wacha Mungu waliofanya agano kwa dhabihu.